Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza TV, mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, napaita Arusha, the City of Praise. Jumapili tarehe 24. Leo imekuwa ya baraka sana hapa katika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana, kuanzia asubuhi saa 1 mpaka sasa hivi saa 12 watu wamekuwepo hapa. Ibada ya kwanza ilianza saa 1 mpaka saa 4, alafu ikaja ibada ya pili pale ikaanza saa 4 mpaka saa 8, lakini baadaye kukawa na praise and worship ambapo watu wamepata nafasi ya kumsifu na kumwabudu Mungu, watu wameombewa, kumekuwa na vitu vingi sana, na tumepata nafasi pia ya kuzungumza na watu wengi hapa leo ambapo wamekuwa mashuhuda wa ibada hii ambapo watu wameponywa, watu wamefunguliwa. So kupitia Chomoza leo unapata nafasi ya kuwatazama watu ambao wamehudhuria ibada hii na wana mambo gani ya kuzungumza kuhusiana na tukio ambalo limefanyika leo. So endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Chomoza TV, utapata mambo mengi sana. Lakini pia nikusii tu wakati unatazama hizi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunafahamika kama Chomoza TV, lakini Instagram tupo kama Chomoza News. Pia unaweza kuendelea kututembelea kupitia website yetu, utapata vitu vingi sana kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kutoka huko kaskazini mwa Tanzania, mimi naitwa Geoff Mulenga na nitakuwa nikikuletea kila kitu kutoka hapo. So utapata nafasi ya kuona pia matukio ambayo yamefanyika kwenye ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Gift Swai, ni mshirika wa kanisa la PEFA Mlima wa Bwana. Na katika siku ya leo tulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, na pia namshukuru Mungu maana tumeona Mungu akitenda mambo makubwa sana katika siku ya leo, na amefanya mambo mengi, watu wamepokea baraka, watu wamemuona Mungu kwa njia moja au nyingine. Na pia ningewakaribisha sana vijana wenzangu katika ibada katika kanisa letu la PEFA Mlima wa Bwana, maana pia wokovu sio ushamba, wokovu ni ujanja, maana kila kitu kinapatikana kwa Yesu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Bavuma Josh, ni mwanzilishi wa huduma ya Worship Chamber ambayo imejikita kwenye mafundisho ya kuabudu na ni mshirika wa PEFA Mlima wa Bwana chini ya Askofu Noel Urio. Tunamshukuru Mungu siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2019 tulikuwa tuna ibada nzuri sana ya kusifu na kuabudu ambayo ilikuwa inakwenda kwa theme ya mbingu wazi, ikiwa na maana ya kwamba mbingu imefunguka ili kuachilia majibu ya watu. Na leo Mungu ametembea kwa namna ya ajabu sana kupitia sifa na kuabudu, maana tunaamini katika sifa. Ninakukaribisha sana siku nyingine kwenye ibada zetu, huo unakaribia kwa ajili ya kuangalia nguvu ya Mungu inayotembea na kushiriki katika ibada zetu. Tuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 10 na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 pia tunakuwepo na ibada ya maombi. Karibu sana sana PEFA Mlima wa Bwana, kila kitu kinapatikana. Tunawapenda. Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Imelda Lucas, ni mshirika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana. Siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri ya kusifu na kuabudu. Tumemwona Mungu akitembea kwa viwango vya juu na vya tofauti. Tumeona watu wakifunguliwa, watu wakibarikiwa, watu wakiinuliwa, watu wakiponywa. Tunamshukuru Mungu vile ambavyo amekuwa akituhudumia siku ya leo. Tunakaribisha na watu wengine mlioko mbali, mkaribie mjiunge pamoja nasi kwa siku nyingine, kwa ibada zingine za hapa kanisani. Mungu awabariki.
Shalom shalom, watu wa Mungu, wana wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Simon Rweikiza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Na kwa siku ya leo tumeshuhudia tukio zuri sana katika kanisa letu la PEFA Mlima Bwana hapa Arusha, na ibada yetu tuliita kwa jina la Mbingu Wazi. Na leo tumeona ya kwamba Mungu ametenda matendo makuu sana. Mimi nimekuwa ni shuhuda namba moja ambaye nikasema kwamba nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu yakitendeka. Nimeona watu wakiponywa kupitia ibada hii, kupitia kusifu na kuabudu. Nimeona watu wakifunguliwa, kumekuwa na unabii umeendelea pale, tumekuwa na neema ya Mungu kubwa ambayo imetendeka siku ya leo. Na kukaribisha sana na siku nyingine. Tunazo ibada zetu mbele hapo, na tunakukaribisha sana sana sana. Kanisa letu lipo Arusha na maeneo ya Sakina. Tunakaribisha sana mtu wa Mungu kwa ajili ya kujipatia na kujionea matendo makuu ya Mungu yanayotendeka. Neema ya Mungu inatosha na ikutosheleze wewe. Ninakukaribisha sana tena kwa wakati mwingine. Jumapili huwa tuna ibada zetu, na kila siku tuna ibada ambayo inaongozwa na Prophet Lucas Mtemi, lakini Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakuwa na ibada zetu ambazo zinaongozwa asubuhi ile ya saa 1 mpaka saa 3, na ile ya saa 3 mpaka saa 7 inakuwa inaongozwa na Askofu Noel Urio, na ile ya saa 8 mpaka saa 12 inakuwa inaongozwa na Prophet Lucas Mtemi. Karibu sana PEFA Mlima wa Bwana, yote yanapatikana. Amen.
Mimi naitwa Askofu Noel Urio wa kanisa la PEFA Arusha, nasimamia kanisa la PEFA Mlima wa Bwana. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya leo tarehe 24. Tumeona Bwana akiwa pamoja nasi, tumeona jina la Bwana likiinuliwa, Tumeona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa magonjwa na hata wenye pepo wakiwatoka, na tumeona Mungu akiinuliwa sana. Tunamshukuru Mungu maana hata tumeona washirika wakiinuliwa viwango kutoka kiwango kingine kwenda kingine, kwa vile ambavyo Mungu amekuwa akiwahudumia, na neema ya Mungu imekuwa juu yetu sana. Tumeanza ibada ile ya saa 1 asubuhi mpaka saa 3:30, na tumeendelea na ibada nyingine ya saa 4 mpaka saa 7:30, na tumeona Mungu akiinuliwa sana. Saa 8 tumeanza ibada nyingine ambayo tumemaliza saa 12. Kwa hiyo toka asubuhi tumeona Mungu akiinuliwa na ibada zote zimekuwa na uwepo wa Mungu usio wa kawaida. Tunashukuru Mungu sana, na Mungu akazidi kuinuliwa, na Mungu azidi kuwabariki sana washirika wote ambao walihudhuria na wageni na watu wa aina zote. Tunashukuru vile ambavyo wamekuwa pamoja nasi ta kuona Mungu akiwabariki sana. Tunawakaribisha tena katika ibada nyingine ambazo zitaendelea siku ya Jumapili. Kila Jumapili tuna programu za ibada ambazo zinaanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30, na ibada nyingine inaanza saa 4 mpaka saa 7, na ibada ya mwisho inaanza saa 8 mpaka saa 12, ibada za maombi. Mungu abariki na karibuni sana, karibu sana PEFA Mlima wa Bwana. Kila kitu kinapatikana. Ukitaka uponyaji utapata, uzima unapatikana, na hata maisha kuinuliwa na baraka na kufunguliwa. Karibuni sana, karibu sana katika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana. Mbarikiwe katika jina la Yesu. Amina.